Video mpya ya Diamond Platnumz imeleta balaa zito town kwa sababu tunaona celebrity kibao, hasa hasa ukiangalia Baba Levo, ukiangalia chao wengine mfano Mwijaku, lakini kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba ngoma hii imekuja kipindi mwafaka kabisa. Sasa Baba Levo ameweza kutoa ujumbe kwa wale wasanii ambao wanashindana na Diamond Platnumz, na hii inawazungumza kwa sababu ndio kitu alichokiandika Baba Levo kwamba kuna wakati mwingine watu huwa wanajilinganisha na Simba, kitu ambacho wanakosea sana, kwa sababu yeye anachomuona Diamond ni mtu ambaye ni tunu, yani ni kitu fulani ambacho ni cha muhimu sana, au sio bwana? Ni nadra sana kupata sehemu nyingine. Na yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti hiyo nyimbo na kuandika, huyu Diamond ni tunu kubwa sana kwenye nchi yetu. Ameweza kukaa kwenye nafasi ya kwanza kwenye jukwaa la mziki wa Tanzania zaidi ya miaka 16. Yaani ukianza kuhesabu miaka ni miaka 16 mpaka sasa hivi. Anasema kwenye nchi yetu haijawahi kutokea msanii kukaa namba moja miaka yote hiyo. Waulizeni wasanii wa kongwe kama wakina Alichoki. Waulizeni. Nimetumia muda mwingi sana kuelimisha wasanii wa Bongo Flava wasishindane na Simba Diamond, ila waungane naye kusogeza gurudumu la muziki wa Tanzania kimataifa. Asilimia 90 ya wasanii walioshindana na Diamond wamefilisika. Walioshindana na Diamond wamefilisika. Hii kwa sababu uwekezaji wa muziki wa Diamond ni mkubwa kiasi kwamba gharama za wimbo mmoja unaweza kufungua maduka 27 ya Nifa. Yaani ukafungua mall 27 za Nifa. Hii kwa sababu akasema, hongera Diamond, sisi kama viongozi wa umma tunajivunia kuwa na kijana mwenye kipaji kikubwa kwenye nchi yetu. Haya, ngoja nitulizane kuiangalia tena video mpya. Ehe. Sasa ukiangalia maneno kwanza kuna vitu muhimu ambavyo amevizungumza. Cha kwanza anasema ni tunu. Cha pili anazungumza kwamba katika game ya muziki wa Bongo Flava hakuna ambaye ana longevity kubwa kama Simba. Yaani longevity manake kudumu katika peak kwa muda mrefu, kuwa namba moja ndani ya jukwaa la muziki wa Bongo Flava zaidi ya miaka 16. Hakuna mtu ambaye alishawahi kushindana na Simba. Na anasema kwamba yoyote aliyeshindana na Diamond ameshafilisika. Ameshafilisika kabisa kwa sababu uwekezaji, endorsement kama hivyo anavyofanya Diamond, yani ana promote ngoma kwa pesa nyingi sana. Kuna siku moja niliangalia interview moja anasema Simba kuna wakati anatumia hadi milioni 50, anatumia hadi milioni 50 kwa ajili tu ya kupromote ngoma. Sasa kibongo bongo ni wachache sana ambao wanaweza kutumia pesa hizo. Sasa kwa Simba yeye sio shida zake, yeye anaweza akatumia pesa nyingi kwa ajili ya kupromote ngoma yake na ikaenda mbali. Anasema kimsingi ni kwamba gharama za nyimbo, gharama za huu wimbo tu mmoja, Baba Levo anazungumzia huu mmoja anatulizana, ni maduka 27 au sio, ya Nifa. Yaani Nifa maduka yake yote 27 ndio gharama ya huu wimbo, au sio? Kwa hiyo kiukweli ni kwamba amezungumza vitu ambavyo kiukweli watu wengi kwa hafahamu. Anyway, sasa kutokana na hivyo ni kwamba hapa nadhani ni dongo kwa wale ambao wanaonekana ni top 3. Wanajiona ni top 3 katika muziki huku wakiangalia Diamond anazidi kupepea, au sio? Sasa Diamond amefurahishwa na maneno ya Baba Levo na kumjibu akasema Be Levo the heart of Kigoma, kwamba huyu Baba Levo ni moyo wa Kigoma. Akasema mwingine akamjibu na kusupport kauli ya Diamond akasema pride of Kigoma Manyema boy. Mwingine akasema huyu ni Baba Levo akasema tuna tufa roundabout, tuweke sanamu jimbo la Kigoma mjini. Yaani maana yake wanataka wampe ile roundabout moja pale Kigoma mjini sanamu ya Diamond Platnumz. Mmoja anasema hii sio sawa. Mwingine wai duka 27 za Nifa. Mwingine anasema kwamba ukiangalia video za Bigi utagundua gepu kubwa sana kati yake na wasanii wenzie hapa nchini. Yaani ukiangalia tu nyimbo tu unakuta kabisa kuna gap, kapiga gap wenzake, na gap hilo halizibu na maneno, linazibwa na kazi. Sasa ukiangalia kazi anayofanya Simba ni kazi ambayo kiukweli wasanii wachache sana ambao wanaweza kuhandle, na hasa ukizingatia ni kwamba anavyopangilia kazi zake, Na anavyofanya promotion ya ngoma zake, anavyojua kupangilia A to Z mpaka ngoma na release, ni kitu ambacho watu wengine wanashindwa kukifanya, lakini yeye Diamond anafanya kwa ukubwa sana. Mwingine akasema kwamba mkubwa wa kazi, Diamond ni baba wa mbunge wetu wa Kigoma mjini. Mwingine akasema sawa mheshimiwa mbunge. Na mwingine akasema ako kanjiwa, ipo siku katapeleka salamu hakatarudi watakachinja. Au sio? Anavyosema njiwa peleka salamu, wanaweza kasirudi. Mmoja anasema sasa Nifa amekosa nini? Kwa nini Nifa sasa sio maduka ya vunja bei? Mmoja anasema kama anampenda Diamond no follow hata Baba Levo, maduka ya Nifa ilikuwa ametulia zake boom yametajwa. Baba Levo wewe ni mbunge, fanya jambo tuondoe ile soko ya njia panda ya maandiko ya Diamond, na huyu ni tunu ya taifa ya Kigoma. Haya, mwingine akasema kwamba melody ya Kiba, akisema pengine hii itakuwa ni melody ya Kiba. Na Kiba ni melody ya nani? Ya Sharukani. Kuiga kitu kizuri sio dhambi, afu mbona sote tunafanana mkao. Mwingine akasema ila mheshimiwa una kazi nyingi sana, au sio bwana? Ya, ana kazi nyingi sana. Asemea Kigoma, mambo ya Diamond. Kuna sehemu namuonea aibu hivi, nani atamwambia ukweli, au sio? Kwa hiyo tunaona maneno yamekuwa mengi sana na wengi wamefurahishwa na jinsi ambavyo ngoma hii inazidi kuleta maajabu town, na wengine wanasema kwamba ngoma hii ameiga kutoka kwa Kiba. Kiba ili ngoma yake na Nandy iko ni remix ya Da, ambapo inaonekana Diamond ameiga melody. Sasa kuna ujumbe mmoja hapa ningependa kuusoma kutoka kwa shabiki anaye jina la Chavala, akasema wenzetu Nigeria wanafurahi kuona vipaji vipya vinaibuka na vinasapotiwa na wale wakubwa, mfano Ayra Starr, Asake walivyofanya vizuri support walipita kwa kina Bana, Wizkid, Tiwa Savage na wengine, na sila sisi huku akifanya vizuri eti anashindana na Diamond. Yani tunatamani awe juu ya Diamond tu na sio kama Diamond sio mkubwa, Mondi ni GOAT. Hilo linaeleweka. Lakini kufurahia mtu akishuka eti ameshindana na Mondi, huko ni kujirudisha nyuma. Wasanii mkiungana inawezekana. Na wakifanya vizuri haimaanishi Mondi kashindwa. Ni vile taifa linakuwa na wasanii wakubwa wengi wanaofanya vizuri nje na ndani ya nchi. Kwa hiyo kwa wenzetu Nigeria wanasapotiana sana. Wanasapotiana sana. Na msanii akiibuka underground wanamsapoti kwa asilimia kubwa na anaenda mbali na anatengeneza pesa kwa pamoja na wanafikishana mbali. Lakini kibongo bongo timu ziko nyingi, kuna timu Konde, timu Kiba, timu Ali. Sasa ndio hivyo. Sina maneno mengi. Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu ndio subscribe.